Za bwana wake, Bwana bariki, ziko kwenye
Amina.
Amen.
mikono ya nani? Iko kwenye mikono sasa ya Eliezeri.
Ndio. Kweli.
Amen.
Amen.
Ukienda kwa Ibrahim, ukiniambia naomba unipe kitu fulani, naambia muone Eliezeri. Muone Eliezeri.
Amen. Amen.
Amen. Alipewa hiyo neema.
Amen.
Alipewa hiyo neema. Sawa? Yote yaliyo ya Ibrahimu hivi yako mikononi mwa
Eliezer.
Eliezeri, ndio.
Hallelujah.
Mungu abariki.
Amen.
Anaenda sasa kumtafuta nani? Rebeka.
Amina.
Bwana abariki bibi harusi.
Yeah.
Okay? Endelea.
Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji.
Kumbuka wakati wa jioni. Wakati wa jioni.
Amen.
Anatafutwa bibi harusi wakati wa jioni.
Amina.
Wakati wa jioni. Sio asubuhi, sio mchana.
Ndio.
Na ndio maana tunapenda ibada za jioni.
Ndio.
Yaani sikia nikwambie, wa jioni, nikwambie ukweli.
Amen.
Ukitaka wajue waendaji, utaona katikati ya wiki. Sio Jumapili.
Amen.
Jumapili ni changanyikeni. Kuna mtu kaja tu kwa sababu ofisi zimefungwa. Basi niende ibadani. Sasa ofisi zenyewe ndio wamefunga.
Yeah.
Kakipatikana karupu huo tu kaenda ofisini. Ila sana ofisi funga na maduka funga.
Ndio.
Basi twende huko huko.
Amina.
Na ndio wao akifika tu, yani kisha choka ni kulala. Anataka ibada tumalize upesi. Na sasa huwa hatumalizi upesi, tunawakomesha.
Amen. Hallelujah. Amen. Hiyo ni kweli.
Maana tukiwafuata tumekwisha.
Ndio.
Tukiwafuata wamekwisha. Wanataka tuwe na ibada ya nusu saa. Ukihubiri kama nusu saa unasema, aje, huyo mhubiri shapu bwana. Shapu. Shapu.
Pepo.
Shapu. Nusu saa tukamaliza. Tunawapenda kama hao. Anatoka hapo kenda kwenye shughuli za dunia. Yaani dunia imemjaa kutoka utosini mpaka na kutoa dunia kwa mtu. Kutoa dunia kwa mtu. Wewe mfanye mambo ya Mungu ya muda mrefu. Ndio zitatoka.
Amen. Sawa.
Amen.
Ndio maana Petro walipoitwa kina Petro wako tu vizuri vizuri. Wakachukuliwa na Yesu akija kuchukua namna hiyo. Miaka mitatu na nusu ni mchaka mchaka tupu. Tupu. Leo wako huko, kesho wako huko, kesho yani hata amechukua ma TRA officer wana vitambi mafuta. Yeye anakuja wewe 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 nifuate.
Amina.
Akitaka kwenda mwingine anasema ah, sio wewe, huyo mwenye shati ya bluu.
Amen.
Maana anawajua, anawajua wa kwake, anawajua.
Amen. Sawa.
Anaweza kaenda sokoni kule wanauza nyanya wengi, ndiye anasema wewe wewe, wewe. Mtu mwingine anainuka, umeniita? Ah, sio wewe.
Ndio.
Wewe dada wewe, wewe mwenye kilemba wewe njoo. Tayari umeitwa. Ukisha kuja mchaka mchaka wa Yesu kila siku. Na ndio maana dini ya Yesu, sikiza nikwambie, dini ya Yesu wazee hawakuchukuliwa.
Amen.
Wewe unaona, wewe uliona wakina wakachukuliwa. Akachukuliwa nani? Yakobo, Yohana, baba yao wakamwacha.
Amen.
Mchaka mchaka wa safari hii weka mbali, wazee kando.
Amen.
Vijana nendeni. Wazee wakabaki.
Amen.
Akikuchukua tu huo mchaka kila siku, kila siku, kila siku. Hakwambii kuhusu kufunga. Hakwambii utafunga tu.
Amen.
Yeye anachokwambia ni kwamba chakula mimi nitatangaza tuanze kula saa ngapi.
Amen.
Hatangazi leo kufunga. Yeye tunaambia ikifika saa ya kula nitawaambia. Kwa hiyo siku moja wakaendelea, wanaenda, wanakimbia tu. Yaani hakuna, yani usilete. Mtu mmoja akasema baba yangu kafa. Akamwambia sasa. Sasa.
Sasa nataka nini sasa?
Unataka nini sasa? Alifikiri hata Akienda kwa Yesu. Sawa. Alifikiri akienda kwa Yesu akimwambia baba yangu kafa, Yesu anasema wow, pole pole pole. Wapendwa, kuna msiba. Ndugu yetu kafiwa na baba yake. Sikia, ni baba sio babu. Wala sio mjomba, baba. Njoo sasa tuahirishe yote. Twendeni kwenye mazishi. Hakuna hiyo.
Ndio.
Yaani Yesu anataka aonyeshe kwamba jambo lake ni kwanza kabisa, hakuna kitu kingine, hakuna vinyago vingine, ni yeye wa kwanza.
Amen.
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 Watu wanafikiri kazi ya Mungu ni ya kufanya kivivu. Na ndio maana kuna maandiko yamesema wamelaaniwa wanaofanya kazi ya Mungu kilegevu.
Ndio. Amen.
Kuna laana inaambatana na ulegevu na inakula watu wengi.
Kweli. Amen.
Tumechoka choka sana. Umechoka yani shetani kakunyofoa, kakutumikisha, afu sasa kakuona wewe umechoka sana. Nenda kaombe sasa. Yaani umeshanyonyolewa.
Ndio.
Baba Mungu, Baba Mungu sikiza. Yaani kakunyonyoa, kanyonyoa manyoya yote. Nguvu zako zote. Sasa umechoka. Haya sasa nenda kasome neno. Ukienda tu namna hii, ukifungua tu hivi, wakati Mtazame jirani, unasoma maandiko wewe?
Amen.
Muulize, unasoma maandiko kweli?
Kwa sababu kweli.
Biblia unayo lakini unasomaga? Umechoka. Ana kongolo umeamka saa 11, saa 11 tayari unakimbilia kwenye nyanya, uza nyanya, sijui na nini, vitunguu saumu, nini, ana kongoloa, kongoloa, kongoloa. Umechoka. Anakongoloa mpaka saa 1 usiku. Halafu hata hela yenyewe huna. Mtazame jirani, mwambie unachakalika hata hela yenyewe huna sasa.
Sema hiyo.
Sionyeshe hiyo hela basi unachakalika.
Amen.
Sio ubatizo. Unachakalika kiasi hela yenyewe huna. Tukisema hapa kuna mchango wa nini, unasema mimi nitakumbuka kwenye maombi. Tuna maombi na hela pia.
Amen.
Kwani wote tunajua kuomba?
Ndio.
Wapendwa, mimi nitachangia kwa maombi. Mbona wote tunajua kuomba? Hela inatakiwa. Hapa panatakiwa sakafu, panatakiwa marumaru hapa. Hela inatakiwa.
Amen.
Sasa umechakalika tangu saa mpaka usiku hapa hela zenyewe huna. Sikia nikwambie.
Ndio.
Ukienda kuzimu watakushangaa.
Ndio.
Nauliza, na wewe umekuja. Yaani dunia ulikuwa huna hela na tena umeenda kuzimu. Yaani wanakushangaa wakina Bahilesi. Umekuja na umetufuata. Wakina Leki na mengi. Umetufuata na wewe.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Aha. Okay, tuendelee.
Amen.
Endelea kusoma. Endelea kusoma. Ngamia 10.
Naye akasema, Ee Bwana Mungu, Mungu wa bwana wangu Ibrahimu.
Angalia haya mangamia, hawa ngamia walikuwa sio wa kawaida. Wanajua kuomba. Yaani ngamia hawa akawaambia hivi, ngamia sasa tunaenda kuomba. Pigeni magoti. Yakapiga magoti.
Amen.
Bwana bariki. Hawa ngamia sio kawaida, wakapiga magoti. Akaanza kuomba. Sikiza alipoanza kuomba, eh?
Naye akasema, Ee Bwana Mungu, Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, nakuomba mambo yangu uyajalie yawe ya heri leo.
Amen. Napendaga hayo maombi. Bwana bariki.
Amen.
Amen.
Naomba unijalie mambo yangu nifanikiwe leo. Leo.
Amen.
Sio kesho, sio ulini, leo.
Amen.
Amina. Unajua kuna wakati mwingine tunaomba vibaya.
Amen.
Mungu nisaidie Bwana nipate kazi. Alafu Mungu ni kama anakuuliza, unataka kupate kazi lini? Unasema Mungu nipate kazi tu, nipate kazi. Mungu hafungwi na muda.
Amen.
Aka, yeye ni wa milele. Muda kwake aka, wala hamna kalenda. Sasa ukisema Mungu saidie nipate kazi, atakuja kukupa kazi tayari una mvi. Kazi utapata. Lakini sasa Una mvi tayari.
Ndio.
Mungu saidie nipate nyumba, nipate nyumba. Utapata nyumba umekongoloka. Yaani una mkongojo hivi, alafu nyumba inapauliwa huko.
Amen.
Alafu unakaa tu unasikia pandeni huko. Kwa sababu hukupanga muda. Wewe sisi ndio tunafungwa na muda. Naambia Mungu, mwaka huu usipite niwe nimepata hiki.
Amen. Amen.
Wiki hii isipite niwe nimepata hiki.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mwambie muda. Mungu abariki. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, Akaja akaniambia hivi.
Amina.
Sema nimejaribu kutafuta mtu wa kununua nyumba yangu, sikupata hivi na hivi. Nikamwambia naomba mtumishi, niombee nipate mnunuzi. Nikamwambia unataka lini? Unataka lini? Ananiangalia. What? Yaani sikia nikwambie, muujiza unautengeneza wewe.
Amen.
Nabii alisema haya maono yote mnayofanya ni nyinyi ndio mmesababisha. Yaani ile imani yako inavuta mpaka huyu mama aliyekuwa anatokwa damu alisema mwenyewe, nikigusa tu na niwe nimepona.
Amen. Amen.
Unajitengenezea muujiza mwenyewe.
Amina.
Unajua nguvu za Yesu, unajua uweza wa Yesu, wewe unatengeneza muujiza mwenyewe.
Amen.
Ije kwa njia gani? Amina.
Amina.
Amen. Asante sana.
Mungu anakwambia, anakupa mpira, omba unalotaka, afu unarudisha kwa Mungu, upendavyo wewe Bwana. Omba unavyotaka wewe unajua. Umepewa open check, omba unachotaka.
Amen.
Amina.
Nabii anasema Mungu hajaishiwa. Huwezi kumaliza miujiza ya Mungu.
Kweli kabisa.
Anasema ni kama vile kasamaki kadogo kadagaa kule baharini, akasema nisinywe maji mengi bahari itakauka. Utakausha bahari wewe? Amen.
Amen.
Unabariki. Mtu amejaribu huko ulivyo hivyo ni wewe umejiumba. Yaani wewe ndio umejifinyanga ukajimaliza, ndio uko hivyo. Mwenyewe umejikadiria. Hakuna mtu aliyekukadiria, wewe mwenyewe umejikadiria. Kwa hiyo sasa ukiona wenzio ni kama hivyo naenda wangapi wameenda kwenye party? Mnaenda kwenye party? Huwa mnaenda, usinidanganye.
Ndio.
Kuna kwenye party kule.
Amen.
Kuna high table, kuna meza imewekwa kila chakula cha kila aina, kila chakula.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unachukua sahani yako unaanza kujichotea. Sasa kuna wengine eti wana aibu. Anachukua kisahani chake. Anachukua kisahani chake. Sawa? Anachukua kisahani chake. Eti aibu. Aonekane eti huwa hai. Uongo na ni lafi kweli kweli.
Amen. Yeah.
Anachukua kanyama pale. Kaubwabwa kidogo, vijiko vile. Anapita vingine anavipita.
Ndio. Eh.
Anajifanya havipendi. Anavipenda.
Eh.
Anaenda tena. Yaani robo sahani. Anaenda anachukua, anaenda kwenye meza. Afu sasa wanakuja wenyewe sasa. Ambao nyumbani hamna chakula. Yaani alipofika kwenye ubwabwa akasema wow! Wow, hey, hey. Leo nyumbani hamna kupika. Akachukua sahani. Akaenda sio kwenye nini? Vijiko 10. Nenda hapa nyama zote. Likulima hivyo. Hapo naenda namna hiyo. Hapo sasa waliochukua kidogo wenyewe ndio wanaanza. Wengine wanakula tu halafu wanachukua tu. Sasa sinaweza.
Amen.
Unajua Kama hujui leo nikwambie.
Ndio.
Wanaonung'unika hawana hela.
Ndio.
Wanatupita tu wenzao, hata watusalimii. Ina maana hawajaniona. Mwenye pesa, nikwambie, umemsalimia hujamsalimia, hana habari na wewe. Ana pesa. Usione mwenye pesa analalamika. Yaani umemwamkia hujamwamkia, aka. Sasa wasio na vitu jamani. Ndio maana maandiko akasema asiye, yani usiye kula, usiye na kitu, usimlaumu mwenye kula. Yanapata dhambi mbili. Huna halafu tena na motoni. Amen.
Amen.
Mungu abariki tuendelee. Ngamia.
Ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu.
Aha.
Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
Yes.
Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe maji, naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia.
Amen.
Basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa huyo nitajua kuwa umemfadhili bwana wangu.
Aha. Amen.
Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea binti wa Bethueli mwana wa Milka.
Mungu abariki.
Amen.
Akaweka masharti magumu
Ndio.
Ndio.
kiasi kwamba mwigizaji hawezi.
Hawezi. Ndio.
Sema huyo atakaye kwanza nitamsubiri, ana mtungi wake, nitamsubiri achote maji ajitwike.
Ndio. Amina.
Akishajitwika ndio namwambia nipe maji ninywe. Na Eliezeri ana mandevu hivi, halafu ananywa mtungi wako huo huo, eti anipe huo mtungi nikanywa, halafu nikinywa yeye mwenyewe apate ufunuo aseme nitanywesha na ngamia zako. Ngamia anakunywa kama pipa moja. Sasa kama Rebeka alikuwa mvivu mvivu, angepasi huo mtihani. Hamna. Mungu abariki. Na tunajua
Amen.
Amina.
kilichoendelea, amen.
Amen.
Kwa tunasoma hiyo mara kwa mara. Sasa sikia nikwambie jambo hili. Nataka sana nianze kusoma. Mungu abariki.
Amen.
Kuna wakati ndugu Branham, nabii, Bwana abariki. Yeye kabla zamani huko alikuwa anafanya kazi ya kusoma mita, nafikiri kwenye kama kitu kama TANESCO, umeme namna hiyo. Sasa baadaye miaka mingi imepita, miaka mingi inapita namna hiyo, akaanza kila wakati inamkuja ndoto, anaota yuko kazini, na kila mara anaota yuko kazini, na inaonekana anapofanya ile kazi anaonekana anafanya kama kizembezembe fulani hivi, mara kwa mara ndoto inamjia, mara kwa mara ndoto, akawa anajiuliza ni nini Bwana, ni nini?
Ndio. Ndio.
Ina maana labda wale watu wa kazi wananidai. Ye Bwana, kuna kitu ambacho sijafanya sana, ni nini? Yaani ikawa inamsumbua kabisa. Amen.
Amen.
Afanya hivyo hiyo ndoto tena. Akitikisa hivi hiyo ndoto tena. Mungu abariki.
Amen.
65. 65. Sasa anaenda, alikuwa na safari ya kwenda South Africa. Kabla ya kwenda South Africa,
Afrika Kusini.
kwenye nyumba yake kulikuwa na mti mkubwa, mti mkubwa kama mti wa kivuli, mti mkubwa. Sasa ule mti ulikuwa matawi yale yanaanza sasa kukaribia kwenye nyaya za umeme.
Ndio. Ndio.
Watu wa umeme wakaja wakamwambia, tunataka tupruni haya majani, haya matawi ili ya siende. Sema okay fine. Wakamshauri wakasema, lakini tungependezea kabisa tuukate. Na wale hawezi kukata kwa sababu ni property, sio mali yao, mpaka waruhusiwe.
Ndio.
Branham anasema hapana, msikate, msiukate huu mti. Mimi nauhitaji, nyie toeni matawi lakini msiukate, nautumia kwa ajili ya kivuli. Wakasema haya, kaelewa. Akaenda South Africa. Aliporudi South Africa, Bwana bariki, akakuta jamaa walikuja wakakata na mti.
Amen.
Yaani kwao kwa sheria zao anaweza kuwashtaki, yani wakamlipa fidia. Lakini akasema hivi, akamwambia Mungu, sema Mungu, wamekata na ule mti. Okay. Mimi kwa sababu okay, sitawashtaki, sitawadai chochote. Labda acha nifidie yale ambayo labda walikuwa wananidai. Akitaka fanya hivyo ile zile ndoto zimwache. Na basi siwadai, sitawadai, acha tu ninajinyamazia. Basi akijua kwamba sasa kama alikuwa anadai dai wafidie humo humo.
Bwana bariki.
Amen.
Lakini akashangaa tena, kisha tena ndoto ile ipo. Ipo tena. Nini? Mungu abariki.
Amen.
Hiyo sasa nayokuambia utaipata kwenye ujumbe Ashamed of Him, kumwonea aibu. Bwana bariki.
Amen.
Tarehe mwezi mwaka 65 mwezi wa 7 tarehe 11. Mungu abariki. Akafanya hivi. Sasa na mimi naanza kusomea hiyo. Usikilize vizuri. Amen.
Amen.
Baba jirani mwambie acha kusinzia.
Amen.
Mvivu wa kusikia. Sikiza, sikiza. Akasema hivi. Sasa mimi naanzia hapo, naanzia paragraph ya 74. Bwana bariki. Ujumbe wa 65 mwezi wa 7 tarehe 11.
Amen.
Mimi naanzia paragraph ya 74. Mungu abariki. Tena mpaka paragraph 78, alafu nitaruka pale nitaenda paragraph ya 249 na 252. Mungu abariki. Sikia alichofanya.
Amen.
Okay. Yani anzia hapo kidogo. Okay. 65. 65 mwezi wa 7 tarehe 11. Usikilize vizuri. Paragrafu ya okay. Anze 74. Wewe ukipata nafasi usikilize ule ujumbe wote, itakuwa nzuri sana, sababu unaweka msingi mkubwa kwa mambo ambayo tutakujia. Paragrafu ya 70. Yes. Okay. Watu nisomee paragraph. Okay, nianzie paragraph ya 88, paragraph ya 88. Mungu abariki.
Amen.
65. 63, okay, no, 65 mwezi wa 7 tarehe 11, kuanzia paragraph ya 88 mpaka 95. Yes, that. Anasema hivi, now listen, let me say this
Sasa sikilizeni. Hebu nami niseme jambo hili.
because they are dash dash, they are not dash dash, hawafanyi dash dash, this is not taping.
Kuwa kufanya dash dash. Hii usichukue kando.
Hili yani alikuwa anajua huu ujumbe hawarekodi. Bwana bariki. Ndio maana akataka kuliachilia ile jambo kwa siri, kwa sababu anajua sio la public.
Amen.
Bwana bariki.
Amen.
Lakini bahati nzuri ikarekodiwa ili wewe na mimi tupate. Lakini hii anayosema hakutaka yao ya public. Bwana bariki.
Amen.
Amina. Kuna mambo sio ya kadamnasi. Amen.
Amen.
Asema this is not taping meeting.
Huu sio mkutano wa kuchukua kanda.
The reason I'm asked dash dash.
Sababu nauliza kwa sababu nasema hili, kwa sababu nasema hili,
The reason I'm saying this. The reason I'm saying this. Kwa sababu alikuwa anajua hii sio ya public. Amen.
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 Let me say.
Hebu nami niseme.
Let me say.
Nami niseme.
Don't do this.
Usifanye hili.
Don't do this.
Usifanye hili.
It's not a good thing.
Hili sio jambo zuri.
Sio jambo zuri. Alifanya kitu fulani lakini anakwambia wewe usifanye hivyo. Hili sio jambo zuri, usifanye hivyo. Yaani kuna njia fulani aliifanya. Sema don't do this.
Usifanye hili.
Because it's not a good thing.
Hili sio jambo zuri.
But I said,
Lakini naambia,
paragraph 89. But I said, Lord, it used to be
lakini nawaambia, Bwana, mara imekuwa
when a dreamer dreamed a dream,
wakati mwotaji akiona ono, alipoota ndoto,
alipoota ndoto, they took it down to Urim and Thummim.
Walipeleka kwenye Urim Thumimu.
Yaani Agano la Kale ukiota ndoto, Bwana bariki. Ukiota ndoto unaenda kwenye Urim Thummim.
Amen.
Unazungumza ndoto yako. Unazungumza, unazungumza, unazungumza. Ukishazungumza kama hiyo ndoto ni ya kiroho. Sawa? Mungu abariki.
Amen.
Kuna mawe yale yanaanza kutoa nuru. Wanajua this is spiritual.
Ili ni la kiroho.
Ukiota ndoto nimekabwa usiku. Urim Thummim kimya. Maana akasema hiyo lwako.
Amen.
Okay.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Okay. Mtazame jirani, ndiye usikose hili.
Amen.
Okay. They took it down to the Urim and the Thummim.
Walichukua na kupeleka kwa Urim Thumimu na kuiambia.
And they told it. And if the Urim Thummim flashed the lights, fly the lights back,
Na kama Urim Thumimu ingaliangaza mwanga ama kutoa mwanga, na kutoa mwanga,
is the supernatural light,
mwanga wa kimbinguni,
the dream was true.
lile ono ni la kweli.
I said, but the priesthood, ule wa ukuhani, wakati wa ukuhani, but that priesthood and the Urim and the Thummim is done away with,
Nilisema, lakini kuhani, wakati wa ukuhani na Urimu Thumimu ilikuwa sawa.
imeshapitwa. Anaenda. Mungu abariki.
Amen.
Ambia, lakini sasa wakati wa ukuhani ule na Urim Thummim ule wakati umepita.
Ndio.
Bwana bariki.
Amen.
Maana sasa kuna wakati mpya.
Ndio.
Sema that is past, is passed away.
Hilo limekwisha pita, limepita.
It is done away. Your Bible.
Ni wa kibibilia, ni wa Biblia.
Your Bible. Biblia yako. Your Bible is the Urim and the Thummim.
Biblia yako
Amen.
ni Urimu Thumimu.
Yes.
Is Urim and Thummim now, Lord.
Amen.
Anasema sasa ni kama naongea na Mungu lakini sasa Bwana, Biblia yako ndio Urim na Thummim.
Ndio.
Amina. Kwa hiyo hii Biblia hii ndio
Amen.
Ndio.
Urim na Thummim.
Amen. Yes.
Kila unachoona kiwepo hapa. Biblia hii izungumze, vioane na hapa. Havikuoana, achana nayo. Hata kama ilionekana ya kiroho sana, iache. Maana shetani ni mwigizaji. Ni mwigizaji sana sana. Kwa hiyo utajuaje? Utapima kwa Urim Thummim. Hii ndio Urim Thummim. Mbona amina zitoka?
Yes.
Sikia nikwambie.
Hallelujah.
Kuna kulogwa kwingi kwa watu waaminio hawasomagi maandiko. Yaani hawajui maandiko. Nikianza hapa mtihani, uniambie tu mistari minne unayoijua, utashangaa. Utashangaa. Na mtu yuko miaka karibu 20 kwenye ujumbe, anaambia, mistari, mistari, mistari. Anajaribu mistari. Wanawake wasihubiri. Kakumbuka.
Amen. Amen. Amina.
Mistari, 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 mistari. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo wale niliowaanza watamaliza, wanaofuata hayapo. Yote yameshasema. Tubuni, hiyo tushasema, sema lingine. Kuna ujinga mbaya sana wa kutokuwa kujua maandiko.
Ndio.
Na ndio maana inakuwa vigumu kwenda kumshuhudia Mpentekoste anayejua maandiko na wewe hujui maandiko.
Ndio.
Ndio.
Ni kweli.
Unaenda hivi, unaenda hivi, ulipoenda tu unasikia kwani wewe unasikia anakuchallenge. Ulishasoma Habakuku wewe? Habakuku.
Amen.
Habakuku. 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 Wewe si unajua Nahum 2 imesema hivyo. Nahum, Nahum. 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 Hawajui maandiko, hawajui. Alafu baadaye anasema, huyo bwana mbishi wabishi au Pentekoste wabishi bwana, uzao wa nyoka. Mzee, wamekushinda maandiko.
Amen.
Hauna maandiko. Unatembea tu huna maandiko, yani huna maandiko, huna scripture.
Huna maandiko.
Ndio, hiyo.
Ndio maana unashindwa kukabiliana na ibilisi, huna maandiko. Yaani Mwambia tu Ibilisi, niache, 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 niache. Akuache kwa nini?
Hawezi kukuacha.
Kuna scripture.
Hauna maandiko.
Yesu alimshinda shetani kwa imeandikwa, imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa.
Amen.
Shetani mwenyewe anakuja na maandiko, lakini wewe useme na pia imeandikwa na pia imeandikwa na
Amen. Hallelujah.
sasa una scripture.
Hauna maandiko.
Kweli.
Yaani kuna watu wametoka Ukatoliki bado wana ganzi ya Katoliki mpaka kwenye message. Kwa sababu mchawi mkubwa ni Katoliki, aliwapokonya watu Biblia. Anasema nyinyi mnajua hii Biblia ni msitu mkali, mtapata kichwa, msisomesome mara kwa mara. Uchawi wake huo, msisomesome mara kwa mara. Akawapokonya. Sema na wao wakasema, sema kwa hiyo msisome, wakasema amen, wakaachia Biblia. Sema ngojeni padri atawasomea, halafu ataona maandiko yanayowafaa. Wakasema amen. Wakapachikwa likitabu limoja likubwa, mishale ya waumini. Yaani wapo, ngoja nitoe mfano. Aliwapokonya Biblia, akawapa mishale ya waumini. Mkatoliki anatembea na ile mishale ya waumini, yaani ndio alisikia amefika.
Hiyo ni kweli. Amen. Eh.
Yaani hiyo mishale ya waumini mistari tu kadhaa sasa akibeba ile, yaani wow. Mkatoliki unavyomuona vile, ndio mafundisho ya Katoliki yamemfyatua, yuko vile. Wakawa wavivu wa kuomba kwa sababu hawasomaji maandiko. Kwa hiyo wavivu wa kuomba, hawana nguvu ya kuomba kabisa.
Ndio.
Yaani kusema maneno, jamani, maneno mazito. Ukileta chakula hicho hapo tu unasikia tu tumeshaomba. Unaomba nini? Huu ni uchawi.
Ndio. Kweli kabisa.
Wakatengenezewa ile rozari, mashanga mashanga mengi, eti anaomba. Eti ndio anaomba. Yaani wakalogwa, walipokonywa Biblia. Na kwenye ulimwengu wa rohoni, walipopokonywa Biblia namna hii, ikawa giza kuu.
Kweli kabisa. Amina.
Giza kuu.
Ndio, hiyo ni kweli.
Luther Mungu alipompa neema ya kutoka pale asema someni maandiko, someni, jisomeeni wenyewe, jisomeeni wenyewe, jisomeeni wenyewe. Ndio inachipua nuru. Printer zikaanza zikatengenezwa, typewriter wakaanza kuandika. Zilikuwa typewriter zimekuja kwa sababu Mungu alitaka Biblia yake iandikwe.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Akatafsiri kutoka kila Mkatoliki mwenyewe hakutaka Biblia ifasiriwe, hata alitaka iwe nini Kilatini, ili iwe ngumu kabisa. Ili usome Biblia jifunze kwanza Kilatini. Lakini alipokuja Luther akaifasiri Kijerumani, akaanza kugawa, akawagawia watu, isomee, isomee, isomee. Amina.
Amen.
Sasa wewe tena usome Biblia. Wewe mtazame jirani mwambie, wewe usome Biblia wewe. Acha Ukatoliki.
Acha Ukatoliki. Amen.
The whole day hujasoma maandiko, hujasoma, hujuaje maandiko? Hapa sikiza niwaambie. Nifanye mtihani nianze sasa hivi. Utashangaa.
Amen. Amen.
Kuna watu wanasema tusamehe. Okay, basi basi. Mtu tu mwambie haya, tuanze kupanga kitabu, tuanze kitabu haya mwanzo, sasa halafu kinachofuata naanza kupanga, haya tuanze kupanga vitabu. Anza mwanzo, haya mwanzo kitabu cha kitabu gani? Sasa mwanzo, halafu tunakuja haya Agano Jipya cha kwanza, halafu twende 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 mpaka tumalize. Utasikia mtu kwani bado vingine? Kwisha.
Ndio kabisa. Hiyo ni kweli.
Mtu muuliza tu Biblia ina vitabu vingapi? Anaanza hivyo alisema 54. Ujinga.
Ndio.
Mwambie jirani acha ujinga.
Amen.
Mpaka sikia nikwambie. Watu hawajui huduma ya ndugu Branham. Huduma ya ndugu Branham. Sawa? Mungu alileta kwa watu ambao wako kwenye level ya ndege.
Ndio. Amen.
Wako kwenye level ya ndege, sasa anataka waende roketi.
Amen.
Hakuja kwa chekechea. Kaja, yani sikia nikwambie, kama kuna watu walipaswa wapende huduma ya ndugu Branham, ujue ni wa nini? Ni wa Pentecost.
Ndio. Kweli.
Ila tu walirogwa, hawakujua vizuri. Lakini wao ndio walipaswa kabisa wajue. Yaani wanajua maandiko. Sasa Mungu anakuja hawa wenye bidii ya kusoma maandiko, anawafunulia neno lote sasa. Biblia ndio inasomeka tangu mwanzo mpaka Ufunuo.
Amen. Amina, ni kweli.
Hicho kitabu unachosikia kimetiwa mihuri saba ni hii Biblia.
Ndio.
Sasa imefunuliwa. Yule malaika kaja akakanyaga mguu wake wa kuume juu ya maji, mguu wake wa kushoto juu ya nchi kavu. Anakuja na kitabu kiko wazi. Ndio sisi tunaambiwa naye mwendee yule malaika, toa hicho kitabu, kula chote.
Amen.
Hakuna uvivu wa kusoma maandiko.
Amen.
Amen. Amen.
Watu hawajajua hii Biblia ni nini. Bwana bariki. Nabii amesema kwenye ujumbe wa Shalom, amesema hii Biblia hii ni Yesu, huyu ni Yesu. Ni Yesu katika maandiko hii ni Yesu. Ni Yesu huyu, Yesu.
Amen.
Alafu nampenda Yesu, nampenda Yesu, hausomi maandiko. Yesu hewani. Bwana bariki.
Amen.
Yaani tumerogwa vibaya. Kuna siku nilikuwa namtoa mtu pepo, nitoa mtu pepo. Pepo yake, mapepo mara nyingi kutoa kwa watu wanasema, "Eh, hatutaka ombe." Hatutaki ili pepo likasema, "Hatutaka some Biblia." Usiona hivi unaweza kuona pepo hapo.
Ndio.
Tukianza kuomba hapa, tukianza kukemea pepo, mapepo yanayozuia watu wasome Biblia. Kuna siku naweweseka. Maana tumegusa kwenye maandiko hapa, tunagusa kote hapa. Uko vizuri. Unashangaa watu wanaangukia nini? Wanaanguka. Kumbe hatujagusa hapa.
Amen. Amen.
Unajisikia tu uzito uzito usome Biblia, unafikiri kuna nini kinaendelea? Mapepo anasema hataka soma maandiko, hataki, hataki. Nikasema hey, nikasema Kwani nikamwambia hiki si ni kitabu tu.
Ndio.
Akasema wewe, wewe, huo ni moto. Huo ni moto, moto huo, moto, moto kabisa huo. Sikia na mimi nikashangaa. Nikaanza kumgusia. Siku hiyo nilitoa pepo kwa Biblia. Sijasema kitu. Nikagusa tena. Nikasema leo utakoma. Nikasema hivi, leo ni leo. Leo utatambua leo. Nikafungua kwenye bega lake, nikasema utabeba moto. Mpaka akakimbia.
Amen Bwana.
Amen.
Fire, moto.
Amen.
Moto.
Kweli. Hallelujah. Amen.
Na ndio maana kama neno hili likijaa kwa wingi ndani mwenu, Mungu anataka neno lijae kwa wingi ndani mwenu.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani mwenu, wakitaka kuja kuna moto.
Amen.
Lakini wanachungulia, hakuna neno.
Ndio. Ndio.
Giza tupu, ni masengenyo tu. Kumbuka, neno lolote ambalo sio la Mungu ni kifo.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Kwa nini nilisema amebarikiwa na asiyeketi barazani kwa wenye mezaa? Maneno mengine yote tunasema sio neno, ni giza. Kwa hiyo unajiongezea giza. Ah, Mkude amefanya hivi, Mkude giza. Baadaye kimoyo chako giza tu. Na giza kusema giza, sikia nikwambie. Kuna wanaopenda kukaa gizani.
Ndio.
Sawa? Mr. Mende cockroach. Wewe ukisikia nyumba yako tu kila siku unasema, yaani nyumba yangu hamna mende, hamna bwana, hamna mende wala zima taa uone. Giza. Nasikia kitu kitu wamewasili. Na ukitaka wakimbie, wewe usigombane. Mende tokeni, toka mende, toka. Mniache mende, mende tafadhali, siwataki hapa. Hamjakaribishwa, mnakuja tu. Utatoa jasho bure. Wewe nenda kwenye switch.
Ndio.
Amen.
Alafu nawasha tu. Nasikia
Yes. Kweli kabisa.
Neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni.
Amen.
Kwa nini Mungu haja kuwafunulia watu maandiko? Amekuja kuwafunulia wanaosomaga.
Amen.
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 Okay, Mungu abariki.
Amen.
Tuendelee, tuendelee. Wamaliza. Okay, sasa naendelea. Okay. Kwa hiyo Urimu anasema wakati Urimu Thumimu umepita na priesthood na ukuhani umepita, anasema your Urim Thummim now is your Bible.
Urimu Thumimu yako sasa ni Biblia.
It's the Urim and Thummim.
Ndio Urimu Thumimu.
Lord, sasa akasema, akawa naomba akasema, Lord, may I never do this again.
Bwana, labda sitafanya hivi tena,
Hebu nisilirudie tena wakati mwingine.
Amen.
But I have asked you
lakini nimekuuliza wewe na nimekuomba wewe kunipa mimi ono, uzungumza nami
and prayed to you to give me a vision. Speak to me about why I'm dreaming those dreams.
kwa nini ninaona haya maono,
Kwa nini naota ndoto hizo? I'm dreaming these dreams.
Ninaona haya maono,
Ninaota hizo ndoto. Kwa nini I'm dreaming these dreams?
kwa nini ninaota hizo ndoto?
And what have I done? Nimefanya nini?
Nimefanya nini?
If I have harmed, kama nimemdhuru, if I have done anything to any person
Kama nimefanya jambo lolote kwa mtu yeyote ulimwenguni, hebu nami nifahamu,
in the world, let me know. Let me know. I'll go and make it right.
nitaenda na nifanye kuwa sawa.
If I owe the public service company, wanadai hii nani ya shirika ile waliokuwa wanafanyia kazi, if I done something wrong
Kama nimefanya jambo fulani la kimakosa kwao au kwa mtu yeyote,
to them or any person, any other person, if I done something wrong to you,
kama nimefanya jambo fulani la kimakosa kwako, hebu nami nifahamu,
kwako, let me know. I want to make it right.
nataka kulifanya kuwa sawa.
Let's make it right now. Hebu tufanye sasa hivi, tufanye tulisawazishe sasa hivi.
Liwe
I don't want to wait after a while.
sitaki kusubiri mpaka hivi baadaye,
It may be too late. Let's do it now.
itachelewa, hebu lifanyike sasa.
I said, surely, paragraph ya 91.
Nikasema hakika
Surely there is something in this word of God from Genesis to Revelation that some character.
hakika kuna jambo fulani katika neno hili la Mungu kutoka kwenye Mwanzo hadi Ufunuo, ambapo kila tabia,
Kuna characters hapa, character ya hapa inayotoka ni kama yule wahusika.
Amen. Yeah.
Wahusika.
Ndio.
Na some character. Hii Biblia ina wahusika.
ambapo
Na wahusika. Ndio maana unaweza ukasoma Biblia ukajitambulisha wewe ni mhusika wa nani.
Hiyo ni kweli.
Unataka uwe kama nani?
Amen. Yeah.
Unaweza ukachukua Daudi kasema mimi ndio Daudi, najiona mimi Daudi. Mtazame jirani, wewe unajionaga nani? Hakuna mtu atakupangia, wewe mwenyewe unajionaga nani?
Amen.
Unataka uwe kama nani?
Ndio.
Ndio Bwana alichukua Biblia hii, agizo lake likaja. Hilo agizo ukilisoma, anaambiwa nani? Timotheo. Lakini yeye akachukua la kwake.
Amen.
Amen.
Bwana bariki. Yesu, sikia nikwambie, Yesu alipokuja akaenda kwenye nini?
Amen.
Akaenda mahali pake, akaenda kwenye mji wake, sawa? Alipoenda kwenye mji wake siku ya Sabato, sawa? Akaingia kwenye sinagogi, wakampa gombo, wakampa Biblia. Akatafuta mahali panapomhusu. Amen. Yaani ukichukua Biblia hii, tafuta panapokuhusu. Tafuta mahali panapokuhusu. Amen. Tafuta mahali panapokuhusu. Amina. Una shida, tafuta mahali panapokuhusu. Tumeambiwa kila linalotupata, Bwana abariki, kuna mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea uko wapi? Hapa, hapa kuna mlango wa kutokea. Tafuta mahali panapokuhusu.
Yes.
Una shida, tafuta mahali panapokuhusu. Amina.
Amen.
Sasa umelogwa usome maandiko.
Hallelujah.
Kwa hiyo hutaona mlango.
Kweli kabisa.
Amen.
Mlango wako. Bwana bariki.
Amen.
Hakuna ugonjwa mbaya kuliko kutokusoma maandiko.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Amen. Yaani sikia niko kitu. Bwana bariki. Pause, hebu soma. Hebu somee ndugu Kumbukumbu ya Torati 6. Kumbukumbu ya Torati 6. Hebu anza kusoma tu chap chap kidogo. Na ndio maana kuna watu wengine wanaenda ibadani hata hawana Biblia. Naenda ibadani. Ukianza kufungua maandiko unasikia na kuchungulia. Waebrania
Waebrania naye anachungulia.
Mgeuzie kichwa hivi, mwambie tafuta ya kwako.
Tafuta ya kwako.
Amen.
Kuna kuibia mtihani.
Amen. Ni kweli.
Tafuta ya kwako.
Amen.
Huyu kuja tu. Yaani kama ni wewe ni mwanafunzi mbaya. Sio nikwambie, Wakristo wakaitwa wanafunzi. Unajua mpako wa mwanafunzi?
Ndio.
Anasoma. Sasa ni mwanafunzi bendi kubwa tu hana kalamu. Wakianza kuandika, nani kaja na kalamu mbili?
Amen.
Mniazime kalamu. Kuna mtu kaja na mbili. Ulikuwa unaenda wapi sasa? Yaani anga zinashangaa.
Ndio.
Kumbukumbu ya Torati 6. Anza kusoma kwa namna hiyo.
Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu.
Sasa sikiza, nikwambie. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, Bwana bariki, walikuwa hawana neno. Amina. Ndio maana Mungu akamwambia, mtakapotoka, anamwambia Musa, mtakapotoka tu njooni hapa kwenye mlima Sinai ili awashushie neno.
Amen.
Wawe na neno. Yaani cha kwanza tu wakitoka bila kwenda wapi wapi mbali, waje kwenye ule mlima awashushie neno, ndio waanze safari. Amen. Sasa walipoenda sasa akashusha neno. Sikiliza aliposhusha akamwambia.
Ndio.
Na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake nazo kuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe.
Ndio. Ndio.
Amen.
Sikiza basi, ee Israeli, ukaangalie, ukazitende, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako.
Amen. Yaani sikiliza vizuri hayo, ufanikiwe upate kuongezeka sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mafanikio nje ya neno, hakuna.
Kweli kabisa.
Amen.
Ni kweli.
Wewe nibariki tu, nibariki, nibariki. Unasikia wanaobarikiwa ni nani? Ambao wanatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku.
Amen.
Ndio sheria hiyo inawapendeza mchana na usiku.
Yes. Hiyo ni kweli. Ndio.
Usiku anaamka maandiko. Ndio Mungu anasema wow, wanapenda. Sikia nikwambie, jinsi unavyopenda neno la Mungu ndivyo unavyompenda Yesu.
Kweli kabisa.
Usijidanganye. Nampenda Yesu sana, hujasoma maandiko. Okay, sikiza aliposema, eh? Sikiza, eh?
Kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Amen.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amen.
Na maneno hayo ninayokuamuru leo,
Amen. Haya, sikiza, sikiza. Maneno haya ninayokuamuru leo.
na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Yatakuwa, Kiswahili wanasema katika, lakini yatakuwa ndani ya moyo wako.
Amen.
Hayo maneno yanatakiwa yawe downloaded, yaingie kwenye moyo.
Ndio.
Amen.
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 Kuna mioyo mingine ukitazama hivi hakuna neno. Masengenyo tu, umbea umbea.
Amen.
Hata mapepo yakitumwa, nikamwingie nani? Kamwingie yule mdada yule. Nani umesema? Yule. Anakuja, akiangalia hamna neno. Tunaingia. Kuna wengine yani wako vulnerable na mapepo. Yani mioyo yao ile, yani mapepo hata tu anaweza kupata mapepo kwenye basi. Kapanda basi anaangalia kuna nyumba ya kupanga hapo. Hakuna neno.
Kweli kabisa.
Hakuna neno. Neno la Mungu linapaswa lijae kwa wingi mioyoni.
Amen.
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 Ndio Bwana.
Sasa wewe usome neno, wewe ni masengenyo, nini nini. Kwa nini usiku wa siku kabla? Mniombee, kuombeni. Na kabla kila siku. Usome neno, kabla vizuri.
Ndio. Ah.
Ukome.
Amina. Amen.
Unadharau kusoma neno la Mungu. Baada ya kusoma neno la Mungu unafanya mizaa mizaa, unaongea, unapiga story mpaka useme neno la Mungu ukianza kusoma. Yaani Biblia isome. Kuna watu hata Biblia yani umuhimu wake hata Tukiondoka hapa tunaenda peleka jina la Yesu. Biblia yake liko hapo. Yaani ikisikia kutoka tu. Ye mambo yake, yaani alikuwa na tutatoka saa ngapi, tutatoka saa ngapi? Aliposikia tu peleka jina la Yesu, huyo anasahau na Biblia. Kote wenda huyo. Biblia kaiacha hapo.
Ndio.
Yaani hali haka. Mtazame jirani, mwambie Biblia yako ulinunua mwenyewe au ulipewa kwenye kipaimara? Biblia za kipaimara. Simu kanunua, lakini Biblia. Unasikia mtu, mnipe Biblia naomba, ana simu. Mwambie umelogwa wewe.
Amen.
Simu umenunua, Biblia hutaki, Biblia ndio taka ya bure.
Mm.
Na kwa sababu usamii ndio maana unaisahau hapa. Unasahau hapo, unaenda zako nyumbani, unaenda nyumbani. Ikifika Jumamosi usiku unaanza, watoto, Biblia iko wapi? Biblia yangu iko wapi? Yaani si wiki nzima. Wiki nzima hajasoma maandiko. Biblia iko wapi? Anasumbua watoto. Biblia iko wapi? Biblia iko wapi? Wapo mezani hamna? Kwenye uchago huko hamna? Hapa na juu iko kule si wapi? Hapa anachukua.
Jumamosi usiku.
Tukileta mtihani wa maandiko utasikia watu wana sifuri ya masikio.
Mm.
Na ni waheshimiwa wako miaka mingi kwenye ujumbe. Lakini walinyonyolewa manyoya.
Amen.
Mungu abariki. Ndio maana Mungu anapenda Biblia, anapenda sana mpaka Mungu anapendezewa na kuja kumfungulia pa kusoma siku hiyo.
Amina.
Amen.
Hakika.
Sasa usomaji.
Kweli kabisa.
Sema Mungu, Bwana Yesu, nisaidie nione maono moto moto. Moto moto hujapima na nini? Kuna Biblia uone moto moto maono. Utampinga, utapambanua vipi?
Amen.
Okay. Kemea roho ya kutokusoma maandiko.
Amen.
Chafu kabisa.
Amen.
Amen.
Kulogwa kubaya.
Amen.
Yaani Biblia watu hawaithamini.
Kweli.
Utasikia simu imesahauliwa hapa. Biblia tu ndio zinasahauliwa. Simu wewe. Hata kama kasahau bahati mbaya, alipotoka pale tu kwenye kusalimiana tu pale akasikia kitu kimekoseka.
Amen.
Amen.
But not Bible.
Lakini sio Biblia.
Sasa kusoma maandiko ni kansa mbaya sana.
Amina kweli.
Umetoka Ukatoliki ulikimbia usome maandiko, unakuja na hapa tena usome maandiko. Sasa Mungu atakufungulia nini wakati usome maandiko? Mungu abariki. Kuna kila laana, kuna laana za aina mbalimbali, laana nyingi za kutokusoma maandiko, za kukosa maandiko kusoma.
Amen.
Kuna laana nyingi. Yule anayefanikiwa wa Zaburi moja ni yule ambaye anatafakari neno lake mchana na usiku. Huyu ndio maandiko anasema kila afanyalo litafanikiwa,
Amen.
Haleluya.
hata nyauka.
Amen.
Joshua akaambiwa kitabu kisitoke kinywani. Amen.
Amen.
Yeah.
Amen.
Amina Bwana.
Amen.
Bariki.
Amen.
Okay. Okay.
Amen.
Okay. Sikia. Okay, endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma pale. Sikia kidogo, sikia. Kwa hiyo alipowashushia neno, sikia neno walipaswa walifanyie nini hilo neno?
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
Yes, Kiswahili wanasema katika moyo wako, lakini yatakuwa in your heart, yatakuwa ndani ya moyo wako.
Ndani ya moyo wako.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kwa bidii. Watoto wa Kiisraeli wanafundishwa neno la Mungu kwa bidii.
Ndio.
Hivi. Ndio maana Mtume Paulo anamrecommend Timotheo, anamwambia kwa sababu wewe umeyajua maandiko tangu utoto wako
Ndio.
na una imani ya mama yako ambayo ilikuwa ndani ya bibi yako, walikuwa wanafundishwa maandiko sana kwa bidii.
Amen.
Mungu abariki. Ndio maana sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Maandiko yanasema hivi. Kuna kama kitu cha kuomba kikubwa ni hekima. Kwa maana kuna watu hamna hekima sababu hawasomi maandiko. Neno la Mungu ndio hekima.
Amina Bwana.
Usome maandiko utakuwa na karau za ajabu ajabu.
Mungu abariki.
Amen.
Okay, twende. Endelea kuwafundisha watoto kwa bidii. Kwa hiyo vitoto viko namna hii vinafundishwa scripture, scripture, maandiko, maandiko, maandiko.
Maandiko.
Amen.
Amen.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Haya, wewe mwenyewe unapoketi kwenye nyumba yako, maandiko yanene, maandiko, maandiko, maandiko,
Amen. Haleluya.
Amina Bwana.
maandiko, maandiko.
Kweli.
Tena.
Na utembeapo njiani, na ulalapo na uamkapo.
Haya, na unapotembea maandiko, yaani unatembea maandiko, ni maandiko tu. Mbona mseme amina?
Amen.
Amen.
Najua kuna shida hapa.
Amen.
Kweli kabisa.
Yaani unatembea hivi maandiko tu, maandiko, unanena maandiko, maandiko tu. Ukikaa nyumbani maandiko tu, maandiko. Hakuna, unajua Mkude aliniambia maandiko tu, maandiko, maandiko.
Amen.
Amina.
Amen.
Yafunge haya dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Haya, malango yote yameandikwa maandiko tu, maandiko. Unapolala ni maandiko tu, unatafakari maandiko, unaenda kwa maandiko tu. Hapo sasa kukaba issue. Lakini una masengenyo tu. Kwa nini wasikukabe? Yaani kile kilicho moyoni mwako ndio kinavuta waje wakina nani.
Amen.
Hili neno ni Roho Mtakatifu aliandika hili neno. Kwa unapolitafakari Roho Mtakatifu anakukaribia.
Amen.
Anakukaribia. Ni kama mtu unasema maneno yake sana mpaka yeye anajisikia vizuri anakukaribia.
Amen.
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 Mshike mkono jirani, mwambie roho ya kutokusoma maandiko ikuache kuanzia leo kwa jina la Bwana Yesu. Sema kwa upako kabisa, inamwacha.
Amen.
Yes. Yeah.
Amen.
It's a spirit, ni spirit, roho kabisa.
Ni roho.
Amen.
Okay. Sasa sikiza. Tuendelee. Kwa hiyo akasema, Okay, sasa. And I said, surely there is something in this word of God from Genesis to Revelation
Nikasema hakika kuna jambo fulani katika neno la Mungu kutoka Mwanzo hadi Ufunuo ambapo watu ndio
that some character, kuna mhusika fulani, some character that you dealt with, ambayo ulihusika naye, would be on the same basis, msingi ule ule, would be my question.
ambao walihusika nao wapo kwenye ule msingi ule ule ambao ulikuwa ni swali langu, ambapo mtu fulani afanya jambo fulani
If somebody done something and you got after him about it, labda ukashughulika naye kwa njia hiyo, then let me turn to that place in this Bible.
na ndio, nifanye nami ni
Nione kwenye maandiko haya, nifungue mahali hapa. And if somebody, whatever they done,
na kama mtu fulani lolote ambalo wamelifanya,
it will lean to my way, yani itahusiana na mimi, where I have done wrong or something
wale ambapo nilifanya jambo fulani la kimakosa
you want me to do, or what, oh, you want me to do, nachotaka nifanye, or haven't I done, au sijakifanya, let me see some character, hebu nione huyo mhusika in the Bible like that.
katika Biblia namna hiyo.
Yaani maana yake nini? Nasema nataka nimuone mtu ambaye nahusiana na mimi. Amen.
Amen.
Sikiza akasemaje? Akasema I closed my eyes.
Ndio.
Nilifunga macho yangu,
Paragraph ya 92. And I closed my eyes and just I let the Bible fall open.
nilifunga macho yangu nikaiacha Biblia ikianguka ikifungulia.
Ianguke na ikifunuka. Yaani akafunga macho, akaiachia Biblia ianguke na ifunguke.
Amen. Yes.
Amina.
Amen.
Anamwambia acha ni nafumba macho yangu, naachia Biblia ianguke na ifunguke. Halafu yamefumba macho.
Ndipo
Nitaweka kidole changu pale mahali hapo panaponihusu. Akaweka Biblia ikaanguka, ikafunguka, na yeye amefumba macho, akaweka kidole chake. Pa!
Amen.
Amen. Huku
Hallelujah.
amen.
amefumba macho.
Ndio.
Alipoweka kidole chake akasema, put my finger on the scripture.
Nikaweka kidole changu kwenye maandiko
And it came Genesis 24:7.
na ikaja Mwanzo 24:7.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Kidole chake kagusa Mwanzo 24:7.
Amen.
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 Anasema
Amen.
Eliezer, Eliezer, Abraham faithful servant,
Elieza. Mtumishi mwaminifu wa Ibrahim,
model servant of the Bible.
Aliye mtumishi kielelezo katika Biblia.
Yeah, ni kama kipeo, icon kwenye Biblia, mtumishi kipeo.
Ndio.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Model servant of the Bible being sent to hunt, kuwinda, to hunt the bride for Isaac.
Akitumwa kwenda kumtafutia Isaka bibi harusi.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Kutafuta, kumwinda, anawinda bibi harusi. Amina.
Amen.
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 Weka pale kidole, eh? Sikia kilichotokea. Nasema, and the chills run over me. Yani Yani alipofanya namna hiyo, Mungu abariki.
Baridi ukanivamia.
Sikia alikuwa, okay, sikiza, sikiza, sikiza. Alipofanya namna hiyo, anasema alipofanya namna hiyo kidole namna hiyo, alipofanya hivi, alipofungua macho yake hivi, sawa, upako ukamjia. Yaani kama umegusa mahali sahihi panapokuhusu.
Amen.
Bwana bariki.
Amen.
Kwa hiyo akajitambua yeye ni kama Eliezeri. Amen.
Amen.
Sikiliza sasa. Yeye ni kama Eliezeri ametumwa kumtafutia Isaka. Isaka ni Yesu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sikiliza, anasema hivi, chills run over me.
Baridi ukanivamia.
Ukamshukia. Anasema that's right.
Hiyo ni hakika.
That's right.
Hakika.
Hiyo ni hakika. Amina.
Amen.
With the rest of my message. Hiyo ni hakika inaambatana na mambo yote ya ujumbe wangu.
Ndio.
Pulling out the bride. Kumvuta bibi harusi,
Ikimuta bibi harusi.
Yes.
kumnyofua, kumleta.
Amen.
Amen. Kumbuka mpendwa, ujumbe wa Ndugu Branham ni kwa bibi harusi tu.
Ndio.
Tu. Bwana bariki.
Amen.
Pulling the bride.
Kumvuta bibi harusi.
Okay. He said, asante.
Akasema, akasema,
He said, swear that you will not take a bride out of this.
hapa ya kwamba hutamchukua bibi harusi kutoka kwa hao,
Okay, but go to my own people.
bali uende kwa watu wangu.
He said, what if the woman won't come with me?
Akasema, vipi kama mwanamke huyo hataambatana nami?
Said, then you are free of this oath.
Akasema, basi uko huru na kiapo hiki.
He said, and the God of heaven will send his angel before you, mbele yako, to direct you.
Akasema, na Mungu wa mbinguni atamtuma malaika mbele yako kukuongoza.
Amen.
Amen.
Na ndugu Branham alikuwa na malaika yake special aliyekuwa anaambatana naye kwa ajili ya kazi hiyo.
Amen. Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Mungu abariki. Mtazame jirani, mwambie yanakuelea hayo au kwako ni usingizi? Usijali, utafika. Kama ni bibi harusi utafika.
Amen.
Utapigwa kofi la injili mpaka uamke. Amka wewe usinziaye.
Amen.
Unajua kuna scripture inasema amka wewe usinziaye.
Ndio.
Unawahi kusoma? Yaani kuna scripture kabisa wa Efeso 5:17. Amka wewe usinziaye. Okay, sikiza. Okay, tuendelee. I said, okay, and the God of heaven will send his angel before you, before you, to direct you.
Na Mungu wa mbinguni atamtuma malaika mbele yako kukuongoza.
And he went right straight out and begin praying.
Na nikaanza kuomba.
Akaenda yule mtumwa, akaenda Eliezeri, akaenda moja kwa moja na akaanza kuomba.
Ndio.
And he met the beautiful Rebecca.
Na akakutana na mrembo Rebeka
Mpata That become the bride of Isaac.
ambaye alifanyika bibi harusi wa Isaka.
Amen.
Amen.
95, paragraph 95. Just a perfect message.
Ujumbe mkamilifu tu.
Back to the word.
Kurudi kwenye neno.
Go get that bride.
Nenda kamlete bibi harusi.
Nenda kampate huyo bibi harusi. That's a duty.
Hiyo ni jukumu.
Ni jukumu. Bwana bariki.
Amen.
Kwa hiyo akajisikia jukumu hilo la kwake. Amen.
Amen.
That's what I'm trying to do.
Hiyo ndiyo sababu ya mimi.
Hiki ndicho nachojaribu kufanya.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Message zote za ndugu Branham, hicho ndicho kitu anajaribu kufanya, kumpata bibi harusi wa Yesu.
Amen.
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 Amina.
Yes.
And Is a calling out of a bride.
Ni kumwita bibi harusi atoke.
Ni kumwita bibi harusi. Kwa hiyo ndugu Branham akajiona kwamba yeye, Bwana bariki, anacheza kama nafasi ya Eliezeri.
Amen.
Amina. Sasa mwaka 63, Bwana bariki. Mwaka 63. Mwaka 63 mwezi wa kwanza tarehe 16, Bwana bariki, akiwa kwenye mkutano kwenye madhehebu, kwenye mkutano wa wafanyabiashara wa Injili Full Gospel nini, akahubiri ujumbe unaitwa mjumbe wa wakati wa jioni.
Amen. Ndio.
Mjumbe wa wakati wa jioni.
Amen.
Mjumbe wa wakati wa jioni. Anahubiria hawa watu. Sawa?
Ndio.
Bwana bariki. Akasoma hayo maandiko tuliyosoma ya Mwanzo 28 mstari wa kwanza na kadhalika.
Amen.
Anazungumza kuhusu Eliezeri. Kumbe kimsingi alikuwa anajizungumza yeye, lakini anazungumza Eliezeri. Hawa watu wanaohubiria hawajui anajizungumza mwenyewe. Hawezi akajizungumza mwenyewe. Anachukua karakta fulani kule, anaanza kusema kama Musa vile nini na nini, kumbe yeye ndio anajizungumza. Amina. Sasa tusikie alivyojizungumza mjumbe wa wakati wa jioni, tusikie alivyojizungumza.
Amen.
Kama jirani, masikio yako hayachezi tu. Unajua kwa nini Petro Yesu alimpenda?
Ndiyo.
Petro alikuwa yuko sharp yani.
Amen.
Siku moja akaona Yesu anatembea kwenye maji. Yesu akamwambia, ni mimi, msiogope.
Ndio.
Ndiyo.
Watu wengine wanasema afadhali. Yeye akasema, we, ni wewe kweli Bwana? Ni wewe? Yaani masikio yake. Yesu leo anatembea kwenye maji, tulimwona akitoa pepo, tulimwona akitoa pepo, leo anatembea kwenye maji. Ni wewe kweli Bwana? Kama ni wewe, niambie na mimi nije.
Amen.
Oh, I like Petro.
Nampenda Petro.
Amen.
Akampa changamoto. Kama ni wewe Bwana, niambie na mimi nije.
Ndio.
Maana alikuwa na nukuu nyingine inasema, kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtafanya.
Amen.
Wenzie nukuu hiyo walishasahau. Kama ni wewe Bwana, niambie na mimi nije. Yesu akamwambia njoo, hakusema ngoja ukue. Najua siku hizi tunajibanza kwenye kukua.
Ndio.
Mpendwa, unajua bado tunakuwa. Kwa imani yako ongeza na saburi, na saburi yako na kiasi. Jamaa hawakui miaka 20 ndio wanadumaa. Ongeza na kiasi kwa kiasi. Zamani ulikuwa moto moto, siku hizi ndio umepoa. Badala ya kukua sasa ndio na ulikuwa mrefu hivi sasa unasema mpaka unakuwa kimbilikimo kiroho. Mpaka mambo ya Mungu sasa yamekuwa mazito kwako. Jamani, leo tena ni ibada. Kwani leo siku gani? Mungu awabariki.
Amen.
Sikiza nikwambie. Kuitwa nako mapema ni hatari. Nitakwambia hatari yake. Kuitwa mapema nako ni hatari. Kwa sababu umetembea, umechomwa na jua mpaka umepoteza mwelekeo wa kuingia nchi ya ahadi.
Kweli.
Una miaka kama 30 kwenye ujumbe, umepoteza hata ono. Tunaenda wapi, tumetoka wapi? Upo upo tu. Unajua si wa siku nyingi bwana. Si wa siku nyingi sana. Akija mtu chapa kaja tu chapa kidogo chapa chapa pata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kweli kweli? Hapana bwana. Si kwa siku nyingi tuna apate tu kirahisi. Nikwambie, Mungu anapigaga chenga watu.
Ndio.
Amen.
Ndio maana nikasema hivi, wa kwanza atakuwa wa mwisho.
Kweli.
Nikwambie, ulipoanza ulikuwa na moto moto.
Ndiyo.
Ukisubiri, ukifikiri kunyakuliwa ni kesho. Ukawa moto moto, unakimbia kimbia, unasoma maandiko, lakini ukasikia wiki imepita, wiki mbili, mwezi, mwaka, mwaka kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Unapiga mwayo. Ndio maana wale watu usiwacheke wale watu, kwa nini walishindwa kuingia nchi ya ahadi?
Yaani walikuwa wametembezwa juani. Sasa akasema haya, ingieni. Majitu yale watatuua. Nukuu zote za kuingia zishaondoka. Akatokea tu mmoja ambaye bado hajalogwa. Bwana bariki.
Ndio kabisa.
Amen.
Unakumbuka wale walioitwa kwenda kulima,
Amen.
ambao walikuwa hawana shukrani ni wale walioitwa kwanza. Saa 12 akapita mwenye shamba. Saa 12 anaenda kwenye shamba langu. Hawa saa 12 ndio akamuuliza, utatupa nini? Wakabageni, wakabageni, akasema dinari moja. Wakasema sawa. Dinari moja labda ni kama 100,000.
Ndio.
Sawa kabisa, wakatoka mbio wakaenda kulima. Sasa mwenye shamba lake baada ya saa 4, saa 4, saa 4, 3, 3, kaenda tena. Kakuta wengine, nye mbona mnakuja nini? Hatuna kazi. Nendeni kwenye shamba langu mkalime. Hawa hata hawakupangiana bei. Wenyewe wanajua wameshachelewa mchana, walikuwa hawana kazi sasa. Wakaenda tu wanaenda kulima.
Kweli kabisa.
Ikaenda tena saa 9 kachukua wengine, kapeleka tena.
Ndio.
Sasa ikaja ya ajabu saa 11, si saa 11 kakuta wengine sasa ndio yamecheza mchana kutwa, yamezurura mchana kutwa. Saa 11 sasa nyie mbona mna nini? Sema hatuna kazi. Sema nendeni mkalime kwenye shamba langu.
Ndio.
Amen.
Anakuja mwishoni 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 kabla ya rapture.
Kabla ya unyakuo.
Amen.
Hao wanapokuja hivi, walipokuja hivi, hao wa saa 11 wanakuja hivi wanaingia. Yaani wale wa siku nyingi ni kama wanawakejeli. Yaone haya mavivu yanakuja saa hizi. Sisi tumeshalima ingwe na ingwe. Jua lote limeishia hapa.
Kweli.
Tumelima vya kutosha. Eti wenyewe wanakuja. Ni uvivu gani? Wakilima kidogo tukilima, hawa siku nyingi sana. Sasa hatulimi hivyo. Yaani wenyewe wajifanya manyapala.
Amen.
Kwa sababu tuko siku nyingi sasa ni nyapala sasa.
Ndio.
Hivi wewe hatufanyaji hivyo hapa.
Anakudharau.
Mtoto akija kusema naomba hivi, wewe hatuombagi hivyo.
Ndio. Amen. Ni kweli.
Wewe hatuombagi hivyo wewe. Hapa tunaomba maombi ya kutafakari. Mnatafakari mnalala. Sikia nikwambie Amen.
Ndio. Amen.
Unamshuhudia Mpentekoste ambaye yuko moto moto, anajua nguvu za Mungu, anajua kuomba, anajua kufunga, ukamshuhudia ukamleta.
Ndio.
Alipokuja na moto moto wake hivi, akamtaka kufanya wewe Pentekoste. Baadaye nanyonyoa manyoya yote mpaka naye anajua hajui kufunga. Nyonyoa manyoya yote sasa.
Kweli kabisa.
Ni huwa lakini hana manyoya. Anatembea kiwiliwili. Akataka afanye hivi. Wewe Pentekoste, wewe.
Kweli.
Amen.
Hiyo ni kweli. Ndio.
Sikia nikwambie kweli. Bwana bariki.
Amen.
Unamhubiria kwa mfano kama Pentekoste. Sawa, anajua nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Anajua nguvu za Mungu. Usicheze. Anajua nguvu za Mungu. Anajua hivi. Hasa unamleta unamwambia, unamshuhudia, wewe hiki kitu tunachoamini ni moto wa kuotea mbali.
Ndio.
Hii ni Mungu kabisa mwenyewe. Wazi wazi kabisa. Anashawishika. Anasema wow. Na yeye kuna kitu anataka Mungu. Hey, wow. Njoo nichukue Jumapili twende. Nakuchukua unaenda kwa Jumapili. Unamchukua. Chukua, unamleta. Sasa wewe mwenyewe kwa sababu ni mvivu kabisa.
Ndio.
Sawa? Wewe unataka ukae kule nyuma. Anambia, mimi nataka kukaa mbele. Unataka ukae kule nyuma kama mheshimiwa.
Ndio.
Ya, hapana, mimi nataka kukaa mbele. Basi huyo akakulazimisha tu ukae mbele wote kwa sababu wewe haupendagi lakini. Lakini sasa kwa sababu huyu mgeni analazimisha kukaa mbele, basi nikakae mbele na yeye. Yaani nataka asikilize kila kitu.
Ndio.
Unakaa. Kaa pale na amekaa hapa. Tunaanza sasa. Sasa huyu hapa ndiye amenileta. Tuchukue hivi. Ya, tuchukue. Mimi ndio nimemleta huyu.
Ndio.
Huyu ndio napenda Mungu sana. Nimwambia kwetu ni Mungu mzima mzima anaonekana wazi wazi.
Sema wow, nataka haleluya. Nilikuwa naombea jambo hili. Amemleta sasa, nimemleta sasa. Sasa mimi mwenyewe sasa, yeye amekaa macho macho, kila msogeo, kila scripture anafuatilia, kila msogeo, kila msogeo anafuatilia sasa, anafuatilia kila msogeo.
Yeah. Amen. Ndio.
Sasa mimi niliyemleta niko Njoo tukae hapa watu waone. Njoo, njoo. Njoo tukae hapa. Njoo tukae. Nimemleta sasa. Nimemleta. Sasa mimi nimemleta. Yeye yuko macho, kila msogeo, kila scripture, kila mkujeni. Hey, masikio yake ya. Anakuangalia wewe mwenyeji wake. Alafu macho mazito. Amen. Amen. Na hiyo amina akakushtua tu huyu. Yeye akasema amen.
Amen.
Amen. Hapo anatazama na roho nyingine. Anaona nao. Anatazama na wa dada nao. Pentekoste anajua mna mapepo.
Ndio.
Yaani Pentekoste anajua kabisa kulala kanisani ni mapepo. Mapepo. Wachawi ndio wanakuja kulaza watu makanisani. Wachawi wanafanya assignment. Wote waenda makanisa ya mtaa huu, laza usingizi wote. Tulikamata mchawi mmoja kanisani kwetu. Yaani kweli kabatizwa kila kitu na kipanio kirefu na gauni. Walifikiri wachawi hawaji kubatizwa, wanabatizwa wapo. Wapo kabisa, wanakuja sasa waloge kikaribu karibu. Anasema yeye akija akitaka watu walale, anafanya hivi. Anakaa pale alipokaa, afu yeye mwenyewe anafanya hivi. Akifanya hivyo wote. Na wenyewe wanajuana. Kambana taja na wenzie, akawataja. Wakisikia maombi ya nguvu, yeah. Sema tuombe maombi ya nguvu, wanatoka mara moja wanaenda bafuni. Yeah. Wasije wakaanguka. Akaenda chooni, mlango, anakaa huko mpaka anasikilizia. Vunja, kemea, noa, teketeza, bomoa, hamalizi tu. Akisema amen. Yule anakuja. Hakuna bomu la kumwangusha, anakuja sasa. Wapo makanisani.
Kweli kabisa.
Ndio naona kulala kwingi. Wapo. Wewe muulize naye taka kulala, nafikiri wanapenda kulala.
Bwana.
Kuna nguvu fulani inamwambia hivi.
Ndio kabisa.
Yaani tungekuwa na macho ya rohoni, kabla mtu hajaanza kulala utaona kiwingu cheusi hapo.
Amina.
Halafu yani wanamwambia ni kama hivyo wamekwambia usikilize tu mahubiri vipande vipande. Hiyo sikiliza hiyo. Wewe hiyo wewe.
Amen. Ah, say.
Akiona ile ambayo ya kukufungua kabisa, sikiliza, sikiliza. Hiyo sikiliza, hiyo haikukwazi. Hiyo sikiliza. Akiona ya kufungua kabisa, wewe. Kwa hiyo ana vipande vipande vya mahubiri. Hata kae na tablet miaka 20. Akae hivi. Anaibuka tena pande ile. Sasa Pentekoste wenyewe original. Akisikia usingizi, anajua mapepo yamenivamia, anaanza kuachia Yesu yake. Akiona akieleweki, anatoka nje pale kidogo. Achia Yesu, niachie wewe pepo. Toka kwangu, niache kwa jina Yesu. Alafu anarudi. Anakaa. Sasa wewe unashangaa, wewe unasinzia wala ukemei. Ni kama inzi lile inzi la kijani linaenda kwenye maembe pale. Linakula embe dodo yako, wewe uko tu. Wewe unaliona tu. Ufukuzi, umelogwa, fukuza.
Amen.
Kataa roho ya kusinzia.
Amen.
Kataa. Ile spirit ni roho.
Roho.
Inapandwa makanisani watu walale. Sasa wakisha kulala namna hiyo, hakuna revelation watapata.
Kuna ufunuo.
Ndio.
Kile ukianza tu Afu ndivyo hana aibu. Wanalala wazi wazi. Sikia Nikwambie, ukiona jirani yako analala, mwambie tafadhali amka. Sije tukaambukizana hapa.
Hallelujah.
Mwamshe, mwambie
Amen.
Amen.
Tusije tukaambukizana, ni kansa. Utalala wewe. Baadaye unalaza roho nzima. Wanakuja na vidada wana vibanio kabisa. Mkisema tu kwamba peleka nyuma, macho meupe yale kote wendako litafurahisha moyo, peleka wendako, samani samani. Kwa sababu huyu aliyekuwa anasinzia kweli.
Amen.
Tukibadilisha tu hiki kikao, tuseme sasa wapendwa, sasa tunaanza kuongea kuhusu harusi ile, jinsi tutaboresha usingizi wote meupe macho anachangia. Tutapata wapi wa kutulisha chakula? Hakuna usingizi.
Amen.
But when it comes to the scripture,
Hapo kuja kwenye maandiko.
Sasa ukimaliza Pentekoste namna hii, akaja akaona mnalala. Unajua, anajua mna mapepo.
Ndio.
Hiyo lugha tu anayejua. Anatoka. Mkishamaliza tu ibada, kwa anajua hapo watu wana mapepo. Akienda harudi no. Mwambia, njoo mbona huji? Sasa yeye anakuitikia tu sasa. Ah, unajua tena shughuli zenyewe, lakini najua mna mapepo. Na mimi naogopa yasije yakanipagaa. Mna mapepo.
Amen.
Hapo kila siku wagumu sana kuamini. Unabariki.
Amen.
Wachawi kazi zao wanakuja kuwafanya watu walale kanisani, ndio kazi yao.
Ndio, kweli.
Amen.
Unabariki.
Amen.
Okay. Asikia tukwambie, ukiona jirani yako analala, mwambie hey, amka amka amka.
Amen. Ndio.
Kwa sababu hata mchawi akitaka kuanga analalaga kwanza. Kwa hiyo tuliokuwa na tuliokamata anasema nikilala hivi alafu nanyofoka kwenye mwili naanza kuwawangia. Kwa hiyo mnamuona kama bilal, kumbe katoka kwenye mwili. Kwa hiyo akilala mtu mwambie amka, sijui uko wapi.
Amen.
Kuambia hapa.
Amen.
Tunaona mambo magumu. Amen.
Amina.
Kemea roho ya usingizi.
Amina.
Kemea kabisa. Ikatae. Kwa jina la Yesu nakataa.
Amen.
Nakataa.
Amen.
Hallelujah.
Ukienda ofisini, tunaenda ofisini, wewe ofisini wamekuajiri, halafu wanaona unashika kalamu umelala. Utapata kazi? Toa zezeta hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Unaenda kwenye kiwanda, kinakata msumeno, kinakata mabati, tiu tiu tiu, halafu nalala. Nasikia kutoka sha.
Ndio.
Wakaona tu, ana ugonjwa wa usingizi. Mtoe, mtoe, toa, toa haraka usije tupata kesi. Unafikiri Yesu anataka wakulalala? Wewe ni askari kweli? Askari unalalala.
Amen.
Amen.
Wewe unapaswa uhubiriwe masomo ya awali, acha usingizi.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tunataka kwenda viwango vingine, wewe unalala bado. Na wewe mwenyewe usituki, yani usikiage vibaya. Kuna dada mmoja tulikuwa naye kanisani. Alikuwa wa kiroho vizuri. Ngoja tukae tena.
Amina.
Amen. Kwa vitendo. Amen. Mnanipenda?
Amen.
Nataka muendelee kulala.
Hapana.
Okay, haya.
Amen.
Mtaniita tena kweli?
Hallelujah.
Amen.
Hata yule mchokozi msimlete. Anatibua viota vyetu.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu mmoja wa kanisa la Dodoma. Nikawa namuombea. Ombea mapepo yakalipuka. Akasema wewe tunakuchukia sana. Tusikuone kuhungu. Ananiambia namna hiyo. Nikamwambia mtashangaa siku moja mtaniona mtakoma. Wachawi hao.
Wako makanisani. Wakisiona unakemea kemea hivi hawakutaki kabisa. Ndio maana Mtume Paulo akasema hatuachi kujua fikra zake, hatuachi kujua mikakati ya shetani. Anakuja kufanya watu wanalala.
Kweli kabisa.
Sasa ukilala hapa nyumbani utasoma maandiko kweli wewe?
Yes.
Usiku utaamka kuomba wewe? Unalala hapa.
Ndio.
Nyumbani utaamka saa 8 ya usiku kuomba wewe?
Yes.
Hapana.
Hallelujah.
Mpaka imefika mahali eti mashemasi yani tumewapa kazi. Eti wenyewe kuamsha watu waliolala. Ndio kazi ya shemasi hiyo kweli?
Hapana.
Yuko kwenye COD.
Hamna. Ipo hiyo. Hallelujah.
Tumejipatika wenyewe kazi hiyo. Haiko kwenye COD. Wakina Petro hawakuwa na mashemasi wa kuamsha watu waliolala.
Amen.
Sumbua shemasi. Anatoka mahali hapo. Yaani hana, akitoka mahali anatembea nani halala. Sasa karibu watu wanalala. Akitoka tembea kidogo yule mwingine kalala. Yaani shemasi ana kazi. Hapo akitoka hapo huku amelala. Anatembea shemasi. Anatembea. Anamaliza huku watu huku wamelala.
Amen. Yeah.
Shemasi mpaka anakosa mwelekeo. Anamaliza kipande hii. Anatembea kidogo kidogo. Kumbe kalala. Anatembea tena Yusufu kalala.
Hallelujah.
Akizubaa kidogo mchungaji naye anaamshwa.
Amen. Ndio.
Mashemasi hakuna mwenda kwa pasta. Mwende na kwa pasta. Ukiona nalala, ni pasta ndiye pasta.
Amen.
Ukiona mke wako analala, nenda kamwambie kabisa. Yaani
Amen. Hallelujah. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana bariki.
Amina.
Amen.
Nikwambie, siku nikikuona unalala.
Ndio.
Mimi kwa kanisa niwaambie hivi, naambia mshemasi, hakuna kuamsha mtu analala.
Ndio.
Mwache. Kama wewe umekuja na akili zako timamu hapo unataka kulala, lala. Alala usimwamshe, lala.